Ambayo tulichagua si serikali ambaye inaangazia Mkenya maslahi yake. Hii serikali tulichagua waende kujitajirisha, wakuwe matajiri. Wakenya tunaongoja wakuwe matajiri, watoseke ili watufanyie kazi, lakini tumekosa. Ndio maana sasa tunataka kuona ni nani ameteseka sana. Nataka Wakenya muangalie. Mtu wa kwanza kuangalia kuona kwamba hii serikali ni mbaya ni investors wakaenda. Hao ndio watu wa kwanza kuangazia kuona Kenya imepatilika, ushuru umewekwa juu, biashara vimekufa, wakahamisha biashara yao wakapeleka nchi zingine. Mtu wa pili ambaye anatusaidia na ni Mkenya ambaye tuko na yeye hapa, huyu mtu ambaye wanaita mtu wa mlima, huyu mtu ndiye anasaidia Wakenya kwa sababu industry zake mingi ndio Wakenya wanafanya kazi, watoto wao wanafanya kazi, na ndiye anaendelea kuathirika. Mtu wa pili anaathirika ni Mkisii, kwa sababu Mkisii ni mtu mwingine anafanya biashara sana, biashara imeathirika.
Situpime.
Na mtu ambaye aathiriki katika Kenya hii, ndio maana anaweka handshake, ni ule mtu ambaye anakaa kwa maji. Unajua ule mtu wa maji biashara yake kuu ni kuangalia zile samaki ambaye siko kwa maji, ili asitoe, asiushie wale ambayo wenye biashara. Huyu mtu wa maji ana hata industry yenye hata watoto wake hata watu wake watafanya kazi hapo, lakini kila ujao anatakanga uvuje kue, ili ukiweka industry karibu na hiyo maji anachoma, anatuma watu wake wanachoma. Hiyo ndio kazi ya huyu mtu wa maji. Na tunataka kumwambia hivi, nchi iwezi nawiri kama hakuna wenye biashara. Hata watu wa kufuga wameathirika, kwa sababu ufugaji naye pia ni biashara. Kwa hivyo Wakenya tuangazie na tuangalie ni mtu wa aina gani tutaweza kuweka katika serikali yetu.
Situpime.
Ndio maana tunaona huyu mtu wa maji, kila serikali ambayo ikujao lazima apeleke mkono pale. Sababu gani? Huyu mtu ni fisherman. Huyu mtu si mtu wa biashara. Na ukimchunguza vizuri industry zake siko nje, siko Russia. Russia ni Mkenya gani ambaye ameajiri pale? Nauliza Wakenya, ni mtoto wa Mkenya gani ambaye ameajiriwa kule Russia? Vile vile na hii serikali ya saa hii hatujui pesa zinaenda wapi.
Ni nini unasema? Rudia hapo.
Tunataka watu wa media waweke vitu kwa wazi ili tujue ya kwamba hao watu wote kila mtu ako na nini. Msifiche mali yenu, kwa sababu mkificha mali yenu wengi wale ambaye mnatusumbua, ambaye mnaweka maisha ya Wanakenya wanaendelea kulia katika nchi yenu, mnaweka investors, mna invest pale ng'ambo, na hiyo ni mbaya sana.
Kama kina nani?
Lakini kwa mtu wa machi yeye tumeshamjua, kwa sababu yeye hakuna kitu yake hapa. Kenya chake hapa ni Lake Victoria na maji mahali yanapatikana,
Naona kichesa mingi sana.
na samaki ndiyo kazi yake. Lakini nakuuliza, kama Wakenya tunataka kusaidia hii nchi yetu, tuangazie wale watu wenye biashara ambayo wanatusaidia. Angalia kama Tika pale, Tika Industries iko pale, si Wakikuyu peke yake wameajiriwa pale, wameajiri kila kabila. Hao watu wanastahili kuheshimiwa. Kwa hivyo huyu wa maji kazi yake ni kuchochea hapa ati hao watu wanajipenda, wanajipenda. Kama wewe ujipendi, mbona usiweke industries ili watu wa Kenya na wao waachiliwe? Wewe industries zako siko afya pale, vitu yako viko ng'ambo. Hapo unakuja ukiona mtu ameweka pale, uweke siasa hapa chini, watu wako waende wachome ile vitu. Kama industries za Nyachae zilikuwa huko Kisumu, zilichomwa 2007 tukiangalia. Kwa hivyo tunataka Wakenya tuangazie maendeleo. Watoto wetu hawana kazi, masomo amekufa, hospitali hakuna. Saa hii mbunge anasimama anasema Saa inafanya kazi. Mfanyikazi anasema saa inafanya kazi, lakini akigonjeka unamuona ameenda ng'ambo kutibiwa. Lakini Mkenya kawaida akifika hospitali hakuna dawa, saa haifanyi, kila kitu haifanyi. Kwa hivyo tuseme ukweli, Mkenya mzalendo lazima, kama ukitaka uongozi, kwanza kabisa invest hapa kwa nchi yetu hapa, ili watu wetu, watoto wetu, sisi tupate ajira ili tunawiri nchi yetu. Wacha kuenda kunawiri nchi za wengine, muache nchi yenu ikiathirika. Hiyo sita iko kwa Kenya. Ingine, kama constituency yako unajua mbunge wako hakuna siku ameshawahi kuja kutembelea constituency yako aone sita siko hapo, tafadhali huyu mbunge usiwahi tena kumrudisha katika parliament ya 14. Parliament ya 14 tuko tayari kuangalia hiyo parliament inaleta watu gani, na kama wewe ulipitisha finance bill ya 2023-24, hiyo tukubaliane ya kwamba hii ndio mwisho wako wa kukaa bunge. Hakuna tena kipindi kingine utapewa, sababu wewe ukuwakilisha mwananchi. Mwananchi alikataa hiyo finance bill, ukaendelea kuisukuma ipite, baada imeshaatiri watu, ndio baadaye ukuje tuambie ya kwamba tena unataka kipindi kingine. Hiyo hatuwezi kubali. Kwa hivyo tunataka kuambia Wakenya wote tuangalie sana, tuzingatie nchi yetu, tuiweke nchi yetu ikuwe mbele. Awe viongozi wengi wanataka mali, wanataka kutupora na kupeleka mali ng'ambo kujenga huko. Tunataka kuwachunguza ni wakina nani wana invest ng'ambo. Ikipatikana wewe umeweka industry zako ng'ambo, ustahili kupigiwa kura, kwa sababu wewe upendi Kenya. Ndio maana mimi napongeza watu wa mlima, kwa sababu hao watu wameweka kila sekta, kila industry, kila mahali hapa Kenya, ndio ili Wakenya wafanye kazi. Hawajachagua ya kwamba sasa hii industry zetu zinafanywa na watu wa mlima, lakini kila uchao mnasema wale watu wa mlima, wale watu wa mlima. Hiyo hatutaki. Tunataka watu wa biashara mukae kimoja na muangazie mambo ya biashara. Kama investors wameenda, jua ya kwamba Kenya haina na usuri yoyote. Nchi kwanza iko insecurity mbaya zaidi, hata haipendezi, haina hata ladha yoyote katika hii uongozi. Lakini huu uongozi hakuna kiongozi mwenye ambaye amekuja mashinani ameona vile watu wameathirika. Kama sisi tumeathirika hivi, watoto wachane, mayatima wenye ambaye waliachwa na baba yao na mama yao, waliachwa na wazazi, wanaachwa namna gani? Wanaishi namna gani? Wanaishi namna gani? Lakini hao waangalii, wanaangalia kuweka mikono. Tunataka kujua hao wabunge wa Raila Odinga, magavana ya Raila Odinga wanafanya kazi gani? Magavana ya Ruto, wabunge wa Ruto wanafanya kazi gani katika eneo zao? Hiyo ndio tunataka watu wa media watuletee wa Kenya tuangalie, kwa sababu tunataka kurekebisha hii Kenya yetu 2027. Asanteni.